Okay, watu wengi wanahangaika kununua bidhaa kupitia AliExpress. Wengi wananunua bidhaa wanakuta ni fake. Utafanyaje ili uweze kununua bidhaa upate ambayo ni original? Nina mambo makuu manne ambayo unatakiwa kuyazingatia ili uweze kupata bidhaa ambayo ni original, hasa kwa watu wanaonunua simu ama vifaa vya electronics kama kompyuta. Okay, kama unataka kununua simu na ununue ambayo ni original, unatakiwa kuzingatia vitu vinne. Moja, hakikisha unazingatia trademark kwamba ile simu unahitaji kuinunua, hakikisha kama ni Samsung, hakikisha nyuma ya simu kuna neno Samsung kama ambavyo zipo simu nyingine za Samsung, lakini ukikuta ile ambayo ni fake pale nyuma huwezi kukuta ile neno. Lakini kitu cha pili itakuwa ni certificate of brand. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo unakuta zinakuwa na ka logo ka blue kameandikwa brand, alafu kwenye maelezo yake inakuwa imeandikwa certificate of brand. Ukikuta iko hivyo, hiyo inakuwa ni original. Lakini kitu cha pili ama cha tatu inakuwa ni kwenye jina la hiyo bidhaa unataka kuinunua. Ikiwa ni Samsung Galaxy S22 Ultra, kama ni original utakuta jina ni complete, imeanza Samsung S22 Ultra, lakini kama ni fake utakuta imeandikwa ni S22 Ultra, haitakuwa na neno Samsung kabisa. Kwa hiyo AliExpress wanazingatia zaidi upande wa trademark, kwa maana ya majina ya makampuni ambayo yanakuwa yanauza hizo bidhaa. Lakini kitu cha nne itakuwa ni upande wa specifications kwamba unaweza kuwa hujaangalia hivi vitu vyote, lakini kwenye descriptions pale ukiangalia kuna sehemu ina specification. Ukienda kugusa chini kuna sehemu imeandikwa brand. Ukikuta ile brand name itakuonyesha pale. Kama ni original Samsung itakuwa imeandika pale Samsung, alafu itakuwa imeandika Samsung model, itaonyesha pale kama ni S22, kama ni S25 ama na vitu vingine. Lakini kama sio original utakuta pale kwenye brand name either iko plain, haijaandikwa chochote, ama inakuwa imeandikwa kitu kingine kama fufi na vitu vingine. Okay, upande wa iPhone pia utakuta pale kwenye brand name imeandikwa Apple, lakini pia kwenye Apple model nayo utakuta imeandikwa ni Apple gani, kama ni iPhone 14, iPhone 16 hivyo, lakini ambayo ni fake haitakuwa na hicho kitu. Lakini pia upande wa nyuma kwenye simu kama ni iPhone original automatically itakuwa na logo ya Apple kama zilivyo iPhone nyingine. Tukutane katika video nyingine. Pia kitu cha msingi unachotakiwa kuzingatia, hakikisha unajua kitu unachotaka kukinunua. Kwa maana kwamba kama unaijua simu nayo kuinunua ni Samsung, ina maana utazingatia hivyo vitu, ama ni iPhone utazingatia hivyo vitu. Video ijayo nitakuja kukufundisha kitu kingine ambacho kitakusaidia ili uweze kununua vizuri bidhaa zako bila kununua bidhaa ambazo ni fake. Naitwa Director Sam na hii ni Sam Shop Zone. Karibu.